Kwenye kumbi za starehe, kwenye maklabu, unaangalia maisha yao wao yakoje.
Mhm. Mm.
Kwa mfano tunaangalia Zahara, we mume wako ni nani?
Mm. Awe ni Dr. Migomba.
Mimi ni Mr. ni dokta, umenielewa?
Mhm. Mhm.
Sasa leo hii akanitundike kwenye maklabu, unajua ni vitu viwili, yani unaangalia kwamba yani maisha yao wale yakoje, umenielewa?
Unaangalia na Jux ni nani? Hapo nimekusoma. Kwa sababu Jux ni mwanamuziki, lazima atamweka kwenye maklabu.
Ehe, ni mwanamuziki. Ehe, na yule mwanamke je, amemkuta kwenye wakati gani?
Na mwanamke naye ni mwigizaji.
Ehe, ushaona hiyo kitu.
Mm. Ndio.
Lakini huwezi kumpangia mtu kwa sababu mimi sina maisha yale, mimi niende nikamwambia kwa nini kampeleka kwenye
Sawa sawa. Kwenye runinga.
ule ni uhuru wa mtu. Hajavuka mipaka ya nchi ule ni hajatukana, ni uhuru wake, mwache itumie ile nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amempa.
Na wala hajatukana.
Ipo siku Mungu atamletea. Hata angesema ampeleke wasimame kwenye mawingu, angekuwa na hiyo nafasi, waende tu wakasimame kwenye mawingu. Na mimi nikiambiwa nipeleke kwenda kwa hospitali
Wewe utaumwa wewe.
umenielewa? Lakini sijui kwa msikilizaji kwenye 0738336934 msikilizaji.
Wewe utarudi unaumwa wewe. Au unaingia kila chumba unafanya check up.
Kila chumba nafanya check up. Kila chumba naingia nafanya check up. Kila chumba nafanya check up.
Si unasherehekea bwana?
Tunasherehekea. Kila chumba lazima nikafanye, nataka nikacheki afya yangu ili nisherehekee birthday yangu, lazima kila chumba nifanye check up.
Unaingia unafanya check up.
Tunakwenda pamoja.
Kabisa.
Lakini kumbe wakati mwingine unaweza ukasema si sawa, lakini kwako wewe.
Naona message bado zinazidi hapa.
Ila Zara, kama angekuwa ameenda na mtoto club ingekuwa shida.
Ndio ingekuwa shida.
Ehe, na inawezekana mama mtoto kapiga simu ahakikishe mume yuko kweli klabu.
Kwenye ma screen.
Ehe, umenielewa eh?